Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA imerudisha ratiba na leseni za mabasi 38 ya kampuni ya New Force kuanzia tarehe 11 Septemba mwaka 2023 na kuitaka kampuni hiyo kufuata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi udhibiti usafiri wa barabarani LATRA Johansen Kahatano katika mkutano na waandishi wa habari.
Tarehe 3 mwezi wa 7 nafikiri tuwaiteni pia nyinyi hapa kuhusiana na maamuzi ya mamlaka ya kusitisha ratiba zake za saa 9 na saa 11 alfajiri. Na hilo sitisho liliambatana na masharti kadhaa ambayo takiwa hii kampuni yazingatie wakati ratiba zimesitishwa. La kwanza ilikuwa lazima waombe muda wa saa 12 asubuhi kwa safari au baada ya hapo, kwa maana saa 1, saa 2 na hadi saa 3 asubuhi. Na kila pili ilikuwa ni kupitia mifumo yao ya usimamizi ya ndani. Na katika hilo tuliwataka wapate mtaalamu elekezi ambaye atakaa na management ya kampuni kuwafundisha namna kusimamia shughuli za usafirishaji. Lakini pia hilo hilo takiwa pia awafundishe madereva wakae darasani, wafundishwe madereva wao. Na la tatu ilikuwa ni kupitia mifumo yao kwa ujumla ya usimamizi wao wenyewe, na tuliingilia kati wenyewe LATRA, jeshi la polisi, hasa upande wa mafunzo, madereva wakafundishwa sheria za usalama barabarani, jeshi la polisi, lakini pia na masharti ya leseni za usafirishaji. Tulikuwa na afisa wetu meneja wa usalama alihusika. Kwa hiyo baada ya hapo tukaanza kuwafuatilia, kuangalia wanavyotekeleza hayo masharti. Kubwa ilikuwa ni ule muda ambao tumewapatia saa 12 anaozingatia, speed ya madereva inazingatiwa, lakini pia hao madereva je, wamesajiliwa kwenye mifumo yetu? Kwa sababu ni sharti la msingi pia na hilo la madereva kusajiliwa. Kwa hiyo umekuwa ni mchakato ambao umekwenda taratibu, kwamba tunakagua kitu kimoja baada ya kingine, na hadi kufikia leo sasa tumeona yale masharti yote ameyatimiza. Tulipata ripoti ya mafunzo aliyofanyika kutoka kwa mshauri, madereva wamefundishwa, madereva wote wamesajiliwa kwenye mifumo yetu, tunawaona wanavyokuwa barabarani, kwamba anapowasha gari na punch kwenye mfumo pale inaonekana leo anaendesha gari ni fulani. Kwa hiyo tunafuatia dereva kwa jina. Kwa hiyo yote yamefanyika, lakini pia la ziada tumwambia madereva wapate wadhamini wapya ambao wanaeleweka, na hilo pia limefanyika. Kwa hiyo tumefanya tathmini, tumeona kwa sasa ameanza sasa kutekeleza yale ambayo alitakiwa atekeleze, na tunachukua uamuzi sasa kumrejeshea ratiba zake za saa 9, saa 11 kama ndio yale atakavyotaka, akitaka saa 10, saa ngapi, sasa ni yale yake mwenyewe. Lakini ujumbe sasa mkubwa hapa ni kwamba haya mambo yanawezekana kama tumesomea akaweza, manake hata wengine wanaweza, lakini pia hata yeye atakiwa aweze hata kabla ya sisi kuingilia kati. Kwa hiyo napenda mpeleke ujumbe kwa wadau wengine wote kwamba wanaweza kuzingatia sheria, kwa maana sheria za barabarani, lakini pia na masharti ya leseni zetu ambazo tunawapatia. Na kwa wale ambao watakuwa hawako tayari, hizi hatua tulizofanya kwa New Force zitaendelea na kwa wengine, japo sisi sio lengo letu kuchukulia wadau wetu hatua, lakini inapobidi inabidi tuchukue hatua kama hizo ambazo tumechukua kwa hawa. Kwa hiyo kwake ni fundisho, amejifunza na tutarajii kwamba atarudia kufanya yale ambayo alikuwa anayafanya. Lakini kwa wengine naomba tu ujumbe wafikie kwamba mambo yanawezekana, lakini ukishindwa haya ndio matokeo yake, tutachukua hatua. Na hii ni hatua kama siku ni hatua ndogo, Kwa hiyo wanatoa mpaka ya kusimamisha magari kabisa sio ya huduma. Tuna uwezo huo. Lakini hatutaki kufika huko sababu hawa ni wawekezaji, wana mikopo benki, wameajiri wa Tanzania. Ukisema huduma isimame, maana yake sasa inatoka kwake inaenda kwa watu wengine ambao hata wahusiki. Kwa hiyo kwa mchana huu ilikuwa ni ujumbe huo kwamba ratiba zake sasa zitaanza kutumika kuanzia Jumatatu tarehe 11, na tumefanya hivyo kwa kupata nafasi sasa ya kuziandaa ratiba zile mpya, kwa sababu tulizifuta za mwanzo tukampa mpya. Kwa hiyo Jumatatu sasa zitakuwa tayari ratiba zake mpya au za mwanzo ambazo za saa 9, 10, 11 atarejeshewa. Kwa hiyo kati ya kesho na kesho kutwa tutaanza kuziandaa hizo ratiba. Nadhani Jumapili atachukua, Jumatatu aweze kuanza safari.